Tuelekee kule mkoani Mbeya ambapo naelezwa kwamba licha ya wilaya ya Chunya mkoani humo kujaaliwa rasilimali za kutosha ikiwemo madini aina ya dhahabu na ardhi yenye rutuba inayostawisha mazao ya aina mbalimbali ya chakula na biashara, bado wananchi wake wanakabiliwa na umaskini wa kipato, huku wengine wakishindwa kabisa kupata hata milo mitatu kwa siku. Kakulu Msimu anakuja na maelezo zaidi.
Wahenga walipata kunena kuwa kuishi kwingi ni kuona mengi. Mzee James Maskini anayeishi katika kijiji cha Kaloleni, kata ya Mkwajuni, wilaya ya Chunya mkoani Mbeya, ni miongoni mwa familia zinazoshindia mlo mmoja kwa siku. Nyumba anayoishi mzee huyu, yeye pamoja na mkewe Adela Anthony, ni ya nyasi ambayo wakati wa mvua huvuja, lakini hata hivyo bado familia hii ina matumaini ya kupata msaada wa kibinadamu kutoka kwa jamii inayowazunguka. Wazee wa zamani walikuwa wakijivunia kuzaa watoto wengi ili waweze kuwarithisha mifugo hususani kwenye jamii za wafugaji. Lakini mzee huyu aliyebahatika kupata watoto 10 akiwa amewapoteza wanne miongoni mwao, anajutia kuzaa, maana hao sita walio hai bado pia hawana msaada wowote kwake.
Wako watatu wako huku, mwingine mmoja tunaye hapa hapa bado msichana, na wanaume wawili, mmoja yuko Usangu, mmoja yuko nani Songea.
Ili waweze kujikimu, mkewe Adela Anthony ambaye pia ni mzee hulazimika kufanya vibarua vya kulima mashamba ya watu, ambapo tuta moja lenye urefu wa mita 100 hulipwa ujira wa shilingi 150, pesa ambayo hata hivyo bado haiwasaidii kukabiliana na hali ya ugumu wa maisha.
Tafute mimi au kunaenda kutafuta huko na muache hapa na njaa. Hivyo nakuja nakuta hapa nakuja kupika, tunakula hivyo. Tunaweza kula hata saa 6. Tukaa tumekaa. Tunalala. Vyakula visema vingine tunaweza kula hamna.
Mgeni njoo mwenyeji apone. Pengine kauli hii ikawa ya matumaini mapya kwa familia ya mzee Maskini kufuatia ujio wa TASAF wa awamu ya tatu unaolenga kuzisaidia kaya maskini zisizokuwa na uwezo.
Watasaidia kuwapa ruzuku ya pesa, alafu kama kuna watoto pia kuna ruzuku yao, na watu wenye mahitaji mengine maalum pia wana ruzuku yao.
Hii TASAF nafikiri itakuwa msaada kwao, kwa sababu nafikiri ile nguvu watakayoipata itawawezesha kuangalia wafanye nini katika kumudu familia zao.
Tatizo la uhaba wa ajira na ukosefu wa mitaji ni miongoni mwa changamoto inayochangia vijana wengi kukimbilia mijini na kuzitelekeza familia zao, huku kukiwa hakuna mawasiliano ya aina yoyote. Kakuru Msimu, Azam TV, Mbeya.